Ndani ya sekta ya mifugo na kuna tozo zaidi ya 7 sasa zimefutwa, lakini zingine zinaendelea kufutwa, kuboresha mazingira kwa ajili hasa ya kulinda viwanda vya ndani, lakini pia kumlinda na mlaji. Zaidi tu ya tozo za import levies, pia tunaangalia na control ya quality. Tumekuwa tukipata nani mwenyekiti, maziwa yame expire, nyama zime expire, zimezidi mpaka mwezi. Kwa ile operation za Gamba kwa kweli tumekuwa wakali, na shukuru pia wafanyabiashara wengine mmetuelewa, wengine hawajatuelewa. Na niseme kwenye operation za Gamba ya kudhibiti ubora wa mazao ya mifugo, hatusemi kwamba pengine watu wetu baadhi hawakosei, lakini wale wanaokosea sio tutawachukulia hatua, tumewachukulia hatua immediately. Nakumbuka siku waziri na wind up operations za Gamba 2 pale Dodoma, aliwaondoa watu waliokuwa Kibaha pale kwenye mkutano, akasema huku huku walipo waondoke. Walikuwa wamemess up kidogo, akasema wale wahamishwe haraka, waache, peleka watu wengine. Kwa hiyo niwaambie Watanzania kwamba wizara kwa kweli tunajali afya zao, na kama hapo wenyewe mmetushauri zile zoonotic diseases ndio hasa tunataka tuwe sensitive nazo, ili Watanzania wanapokula mazao ya mifugo sasa wawe na amani na imani kwa ajili ya afya ile ya wanyama, kwa sababu 60% ya magonjwa tunayougua ni yanatokana na wanyama, zoonotic diseases, which means tukicontrol haya magonjwa, ile bilioni 270 ya Wizara ya Afya actually ina maana tunaweza tukasave 161.4 billion kama hatuna zoonotic diseases. Hizo 161 billion si serikali itatumia kujenga mahospitali mengine, kununua vifaa tiba na kadhalika.